Mtazamaji wangu, uchokozi umeweza kurudi nchini Kenya. Uchokozi umeweza kurudi nchini Kenya baina ya Rais William Samoei Ruto pamoja na familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, ni kipi ambacho kimeweza kujiri? Karibu niweze kukufafanulia tafadhali, na kuomba uweze kupiga subscription na uweze kuchukua sekundi yako moja uweze kubonyeza kengele, kisha ulike video tafadhali, na kuomba kisha uweze kuishare ukiguzwa. Karibu mtazamaji, tuweze kujadili ni sababu gani ambayo imeweza kufanya maafisa wa polisi kuweza kuvamia familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mnamo tarehe 21 Julai mwaka 2023. Magari zaidi ya matano wameweza kuvamia nyumba yake mtoto wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, ni sababu gani ambayo imeweza kumfanya Bwana Ruto ambaye walikuwa wanafanya kazi naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kutuma maafisa wa polisi katika jumba la mtoto wake Uhuru Kenyatta? Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, dozens of police officers have raided the residence of former President Uhuru Kenyatta's eldest son Jomo in Karen. Umeweza kusikia? Ndio maana nilianza kusema kwamba uchokozi umeanza hapa nchini, na mahala ambapo taifa letu linaelekea mtazamaji, sio pazuri. Umeona? Wakaanza kukamata viongozi, mara mlinzi wa Raila, mara msemaji wa Raila, mara nini nini. Sasa hivi mara asubuhi kasikia wameenda wamefanyia Kalonzo Musyoka home arrest. Sasa hivi wamepitiliza, wameenda mpaka kwa familia ya Kenyatta baada ya kunyang'anya Mama Ngina Kenyatta ulinzi. Sasa hivi wameendea mtoto wa Uhuru Kenyatta mkubwa. Ni kitu gani ambacho Bwana Rais William Samoei Ruto anatafuta? Ni kitu gani? Si ni uongozi ako nao? Kama ni uongozi si ako nao? Kwani anataka kuonyesha watu kwamba yeye ndio kiongozi ambaye yupo mamlakani na yeye ndio kuamuru kila kitu? Okay, kama ni siasa basi mbona wanaingisha mpaka familia? Si aendee Uhuru Kenyatta? Si aendee Uhuru Kenyatta kama walikosana na yeye, aendee Uhuru Kenyatta man to man. Aache kuingilia mpaka watoto. Watoto kwanza, yule mtoto sijaiona mtazamaji akiingia kwenye siasa. Mara ya mwisho nilimuona akizungumza ilikuwa mwaka 2016, kipindi ambapo walikuwa na Ruto yeye mwenyewe wakipiga kampeni kule Nandi. Yule mtoto hata Kiswahili peke yake iliweza kumshinda kuzungumza. Amemfanyia nini? The police are said to have carried out a search to establish if he is in possession of any weapon including firearms. Sasa mtazamaji, yule mtoto mdogo anatoa wapi weapons? Okay, kama ni weapon na hatujakataa, watu kama wale, unajua watu wakubwa wakubwa hawawezi wakakosa bunduki ama bastola. Na ukikuwa na bastola lazima ukae na license ya kujilinda. Sasa ni bunduki gani ama ni vifaa gani vya kupigana ama ni zana gani za kupigana zenye yule mtoto mdogo angekuwa nazo? Umeona? Ni vifaa gani vya kupigana yule mtoto angekuwa nazo? Wanasema eti kwamba wanaenda kufanya utafiti kuweza kuona kama ako na vifaa vya kupigana. Mtazamaji, ndio nakuambia kwamba hii kitu nimeweza kusisitiza, uongozi hautumiwi ama uongozi ama kiongozi hatumii kifua kuongoza. Hekima na busara ndizo huwa zinaongoza mtu kuweza kuongoza taifa. Ndio nakuambia kwamba mtazamaji, tuko hapa hivi, hii pupa ambayo Bwana Rais William Samoei Ruto ako nayo ya uongozi haitaweza kumchukua mbali. Mtu kama Uhuru Kenyatta hapaswi kabisa kuhangaishwa. Kama walikosana naye kisiasa, ndio. Kama walikosana naye kipindi cha kampeni, ndio. Sasa hivi Uhuru Kenyatta aliongoza, yupo nyumbani, anapaswa anafaa kuchunga jinsi ya kuongoza taifa la Kenya, sio kwanza kuhangaisha wa Kenya, sio kwanza kuhangaisha rais mstaafu. Mtazamaji, umeona? Okay, basi kama maandamano ndio yanamfanya aweze kusikia vibaya na familia ya Kenyatta, aendee Kenyatta yeye mwenyewe, sio watoto. Azimio la Umoja wa Kenya wakaweza kuripoti hivi: Azimio alert, Breaking news. Scores of police officers have raided the residence of former President Uhuru Kenyatta's eldest son, Jomo, in Karen, and are currently carrying out a search of established if he is in possession of any weapon, including firearms. President Uhuru Kenyatta is headed there now. In fact, mtazamaji, President Uhuru Kenyatta yule bwana yule ni president hadi wa sasa hivi. Mimi penye imefika na hii machafu ambayo bwana Uhuru Kenyatta nani bwana Ruto anafanya, mimi siwezi mtambua kama rais kabisa, siwezi mtambua kama rais. Haya machafu ambayo anaendelea kufanya hapa nchini, anaangamiza Wakenya, hataki ku reduce taxes, anahangaisha viongozi. In fact, Uhuru Kenyatta alikuwa na maneno kama haya.
Wanajua every second wanajua niko wapi. Yeah. Wachana na watoto, wachana na wazee. Mimi niko hapa kama mko na swali na mimi. Sawa? Yeah? Sasa hiyo watu sijui wameenda wapi. Waende, wakirudi watarudi, kama hawatarudi wakae, lakini kwangu hii ni nyumba yangu. Yeah? Sio yangu, ni ya watoto yangu. Yeah? Na mimi nitalinda kama kila mwananchi mwingine atalinda mali yake. Yeah? Sio ndio haki ya kila Mkenya? Yeah? Na mimi siwaulizi wanipatie walinzi, wakitaka kuwachukua wachukue wote, lakini wanipatie heshima yangu ya kulinda pia mimi mali yangu kama Mkenya mwingine.
Lastly, before you actually exited office, you had a meeting in Sagana and you said to the people that they will suffer after you exit. Do you think they make
You know what I said. So if you want to know about what I said, yeah? Me, I don't try and hide from what I said. Kwenda kufanya search button kwa Google ama whatever, utajua nilisemaje. Na hiyo ni public knowledge. Si namna hiyo? Kuna haja ya kurudia, kwenda Google tu ufinye button utajua. Ama namna gani? Na nawashukuru, na ombi langu kwenu nyinyi kama Fourth Estate, lindeni uhuru wa Wakenya, ya? Lindeni demokrasia ya taifa letu. Sina ingine, hiyo ni haki yenu, si ndio? Ya? Na Wakenya wanawatarajia mfanye hivi, sawa? God bless you. Thank you for coming and I appreciate it. Anajua every second wana.
Mtazamaji, hiyo ni sauti yake Uhuru Kenyatta akiwa anahakikisha kwamba ni kweli maafisa wa polisi wameweza kushambulia nyumba la mwanawake upande wa Karen, ambapo maafisa wa polisi wake Ruto wanaenda kutafuta silaha. Okay, kama waliweza kukosana kitambo, kama waliweza kukosana mtazamaji kitambo na bwana Ruto, huu si wakati ambao bwana Ruto anapaswa kulipisha kisasi. Angeanza basi kulipisha kisasi kuelekea mwaka 2027 iwapo ataweza kuchukua kura. Sasa hivi angeanzia kutekeleza kwanza kazi ambayo aliweza kuahidi Wakenya. Sasa hivi unasikia Uhuru Kenyatta anasema kama ni walinzi wachukue wote, ataki, lakini wampe uhuru wake wa kuchunga mali yake. Umeweza kuona mtazamaji? Huu si wakati ambao bwana Ruto anapaswa kuanza kushambulia maafisa wa polisi, anatuma kwenda hapa kwenda hapa. Wakenya wengi mtazamaji, wameweza kuchoshwa kabisa na hatua hii ya uongozi wa bwana Ruto kuweza kuwatuma maafisa wa polisi nyumbani mwake mtoto wa Uhuru Kenyatta. Mkenya Mwao Larson anasema kwamba I remember Ruto aliwaambia today the shoe is on my leg, tomorrow it will be on your leg. Huyu anakumbuka kile kipindi cha ilikuwa BBI nadhani kwamba ndio bwana Ruto alikuwa anasema vitu kama hizi. Sasa you have the right to protect your property. Anamwambia tu ukweli, you have the right to protect your property. First thing, did Uhuru just say that he has nothing to do with the current economy problems? Umeweza kusikia? Ye alisema kwamba Uhuru, by the way, umesikia? Alisema kuna mwanahabari amemuuliza hapo hivi, ulisema kwamba Wakenya watateseka ukiondoka afisini. Umeweza kusema? Alafu akamuuliza akamwambia kwamba watateseka. Yeye akasema kwamba he has nothing to do with the current economy. Umeweza kusikia?
Uhuru ni mtu aliweza kuambia Wakenya kwamba chagua mzee, chagua mzee Raila Amolo Odinga ili msije mkateseka. Lakini watu wakaweza kusema kwamba si maombi ni uchawi. Sasa hivi wameweza kuchangia, by the way tunateseka. Tunateseka. Lakini mimi kura yangu ikuungua, bado mimi najua kwamba baba Raila Amolo Odinga is my president. Si hao watu ambao wanatuma maafisa wa polisi wa ovyo ovyo kwenda kukamata, kufanya search mpaka kwa mtoto wa Uhuru Kenyatta.